Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maliasili na Utalii katika kusherekea hafla hii ambayo ni historia kubwa ya hifadhi hii ya taifa ya Katavi, kwani ilipoanzisha tangu miaka 50 iliyopita, ilianzishwa mwaka 1974 hadi sasa ni miaka 50 na tumepata nafasi ya kusherekea. Wengi wangependa kuwa pamoja na sisi, lakini kwa sababu mbalimbali, kama ni watumishi wengine walistaafu, lakini wengine tungekuwa nao labda wametoka hapa duniani. Kwa hiyo sisi tumebahatika kuiona na kusherekea miaka 50 ya hifadhi ya taifa Katavi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa hifadhi hii pamoja na vivutio vyake vingi ni matokeo na juhudi kubwa zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinahifadhiwa. Hifadhi ya Taifa Katavi bila jamii isingeweza kuwa leo inatimiza miaka 50. Imefika hapo kwa sababu ya ushirikiano mkubwa, kwa sababu ya uhifadhi mkubwa wa jamii inayozunguka hifadhi hii ya Taifa Katavi. Kwa hiyo tunaendelea kwa kushirikiana, tunaona jitihada mbalimbali za Mheshimiwa Rais. Amefungua barabara, amefungua viwanja vya ndege, ametuongezea nguvu ili kuhakikisha maliasili hizi zinaendelea. Miaka hii 50 imekuwa ya mafanikio mengi katika sekta ya uhifadhi. Pamoja na mambo mengine, tumeshuhudia kuimarika kwa uhifadhi na ulinzi mkubwa wa hizi maliasili. Hifadhi ya Taifa Katavi ni moja ya hifadhi bora sana Tanzania. Tunazo jumla ya hifadhi 21 zenye vivutio mbalimbali, zenye ladha mbalimbali. Hifadhi ya Taifa Katavi ni ya kipekee sana. Ina mazingira mbalimbali, kuna mabwawa, kuna mito, kuna misitu, kuna nyasi, sehemu za uwazi. Kwa hiyo ukifika hifadhi ya Katavi kwa kweli utafurahia. Kuna makundi mbalimbali ya wanyamapori, kuna sifa ya makundi mbalimbali ya tembo makubwa, ya faru makubwa, ya mbogo makubwa, ya twiga. Kwa hiyo hifadhi ya Taifa Katavi ni ya kipekee sana. Tunahitaji wawekezaji wa ndani na nje kuweza kuja kuwekeza katika hifadhi ya Taifa ya Katavi. Lengo letu tuendelee kushirikiana kutoka hapa tulipo ili tuendelee vizuri, ili hifadhi ya Taifa Katavi iweze kuwa na vivutio vyake leo na wenzetu au vizazi vinavyokuja viweze. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi chote hiki tumeshuhudia kupungua kwa matukio ya ujangili wa tembo. Kwa mfano, kwa kipindi cha miaka 10 kilichopita kulikuwa na matukio 10. Tuliona matukio 10 ya kuuawa kwa tembo, lakini ndani ya hii miaka 10 hadi sasa, miaka hii, mwaka huu na tarehe hii ya leo, ni matukio mawili tu ya tembo kuuawa. Kwa hiyo hii ni jitihada kubwa ya serikali imefanyika. Tunategemea kuwa na zero poaching katika hifadhi ya Taifa Katavi. Vile vile tumeshuhudia kukua kwa mapato yanayotokana na utalii, kuongezeka kwa idadi ya watalii na wageni kwa asilimia 61 kwa mwaka 23/24 ukilinganisha na mwaka 2021. Kwa hiyo idadi ya watalii, idadi ya mapato yameendelea kuongezeka. Ni mategemeo yetu yataendelea kuongezeka, na hii itawezekana tu tukiendelea kuboresha miundombinu, tukiendelea kushirikiana taasisi mbalimbali za serikali, jamii inayozunguka hifadhi na wadau mbalimbali wa uhifadhi. Hayo yanawezekana. Mafanikio hayo yote, pia kuna changamoto. Hifadhi imepitia changamoto nyingi za kiutendaji, lakini kutokana na juhudi kubwa za serikali, changamoto hizi zimekuwa zikipungua kadri tunavyoendelea.
Miundombinu imeendelea kuboreshwa na hiyo ni mategemeo yetu kwamba tutaendelea kuboresha, na baada ya miaka 60 ijayo baadhi ya watu ambao hasa hao watoto wadogo tunaoendelea kuwakuza, basi tunategemea washerekee miaka 60 baada ya siku hii ya leo. Wale watakaobahatika kuwepo, basi tunategemea taarifa yao itakuwa bora bora zaidi. Wizara ya Maliasili na Utalii, niombe kuhitimisha kwa kusema kwamba siku hii ya miaka 50 ya Katavi na tuienzi hii faida ya sasa na vizazi vijavyo.